Kajiado North, Honorable Onesmas Ng'ogoyo.
Haya, Ndonyo hoye! Ndonyo hoye! Watu wa Dago na Kikuyu Motoine, mnasemaje? Ati mnasemaje? Kasongo mwizi, muuaji, aende asiende? Aende asiende? Sugoi, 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 aende, aende, aende. Sasa watu wa Dagoretti, chama yenyu inaitwaje? Chama yenyu inaitwaje? Na kiongozi yenyu anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Ako wapi? Ako wapi? Akuwe rais wa Kenya? Wangapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G? Sasa mimi niko na jambo moja. Mumeona Kasongo anapiga hesabu kama Oscar Sudi. Anapandisha mafuta alafu anashukisha na shilingi 10. Wangapi wanasema tunataka ishukishwe vile ilikuwa hapo awali? William Ruto, we are telling you 8% should also be removed, reduced to zero, mafuta irudi bei ile ilikuwa. Hiyo ni sawa sawa? Na tumemwambia akikataa kushukisha bei, tuko tayari kusimamisha Kenya. Mko tayari kusimamisha Kenya? Tufunge hii Dagoretti yote. Tufunge tusifunge? Tufunge tusifunge? Alafu mumesikia William Ruto tukimwambia hajajenga mabarabara huku, tukimwambia hajajenga mabarabara na hajafanya kazi, ati anasema sisi ni mafala. Katikati ya Kasongo na sisi nani fala? Nani fala? Kasongo ni fala si fala? Ni fala si fala? Wangapi wanasema Kasongo ni fala aende nyumbani? Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Ndonyo.
Haya, niko na mjumbe wa Starehe pale jijini Nairobi, the Honorable Amos Mwago.
Dagoretti oye! Vijana fire! Vijana fire! Mimi naitwa Mheshimiwa Amos Mwago Maina, Mheshimiwa Nairobi pale CBD Starehe constituency. Mahali penye Kasongo aliua vijana wetu wengi sana na mahali amefanya ikakuwa lake, si ndio? Ile madhara wametuonesha sisi kama watu wa Nairobi tumesema enough is enough, si ndio? Enough is enough. Amebomolea watu wetu wa biashara, akabomolea wazazi wetu mpaka maduka, akakuja akaua vijana wetu pale CBD.